عليكم يا أحبتنا السلام، وأتحفكم برحمته السلام، وبوأكم مساكن طيبات تحية من تبوأها السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأماجد، baada ya kumhimidi Allah jalla fi ulahu wa azuma fi ali sama na kumtakia swala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hivi leo tukiwa tumo ndani ya mwezi wa Rajab, tarehe ikiwa ni 6, mwaka ikiwa ni 1444 toka pale alipohama Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina. Mbele yetu ikiwa tumebakisha masiku 54 kwa ajili ya kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuudiriki huo mwezi adhim. Baada ya huo utangulizi mfupi, tukiingia kwenye mada yetu, ikhwani fillah. Mada hii kama tunavyojua imeanza tangia majuzi. Mada yenyewe anwani yake ikiwa ni ulaika hum khairul bariya. Na bila shaka kwenye mihadhara iliyopita tumeona fadhila za masahaba ndani ya kitabu cha Allah Al-Qur'anul Karim. Vile vile pia tukaona fadhila za masahaba ndani ya sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hivi leo kama alivyotangulia shekhe wangu kusema hapa, tunaenda kuangazia na kutizama nafasi ya masahaba kwa wanavyuoni wetu. Yaani wanavyuoni wetu wanawachukuliaje masahaba na nafasi yao ni ipi ya masahaba ni kwa wanavyuoni. Ikhwata al-amajid, mada hii vile vile pia ni mada ambayo ni pana, lakini kwa uwezo wa Allah nitajitahidi kuzungumza kadri atakavyonijalia Allah subhanahu wa ta'ala. Fa as'alu Allah li al-i'ana fima tawakhaitu min al-ibana. Ndugu katika imani, tambueni ya kwamba ulama ulislam yuakiduna fi kutubi al-aqaidi ala makanati sahabati fil umma. Ulama ulislam, wanavyuoni wetu, wanasisitiza kwenye vitabu vyao vya aqida kunako nafasi adhim walionao masahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ulama kwenye hivyo vitabu vyao vya aqida mbalimbali utakuta wanapokuwa ni wenye kutorodheshea misingi na imani na aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa, utakuta vile vile pia ulama wanataja fadhila za masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, pamoja na kutetea heshima ya masahaba zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manake hao masahaba ndo walikuwa wandani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile pia ndio watu walioweza kubeba ule ujumbe aliokuja nao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana utakuta kwenye tarikhi ulislami masahaba wana mlango mpana sana kwenye tarikhi ulislam kama tunavyofahamu. Na ndio maana kupitia masahaba kumnusuru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kitendo hicho masahaba wale kusuhubiana pamoja na Rasulullah na kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipata nafasi kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile pia wakawa ni wenye kutangulia kwenye khairati na thawabu mbalimbali kama tulivyoona kwenye darsa na mihadhara zilizotangulia. Na ndio maana utakuta hao masahaba walistahiki yani wawe ni wenye kuendelea kutajwa kwa wema. Na vile vile pia masahaba hao wamestahiki fadhila zao ziwe ni zenye kutajwa na kuenezwa ila yaumil qiyama, hadi siku ya kiyama.
Na ndio maana wanawavyuoni wetu wanatuambia hubu sahabati aqidatun wa dini, kuwapenda masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni aqida na vile vile pia ni dini. Ina maana miongoni mwa aqaid za Ahlus Sunna wal Jamaa ni ulazima wa kupenda masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna min aqidati ahli sunnati wal jamaati, hakika miongoni mwa aqida ya ahli sunna wal jamaa wujubu mahabbati ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni lazima au ni ulazima wa kuwapenda masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwaadhimisha masahaba, pamoja na kuwaenzi na kuwatukuza, na vile vile pia kuwafuata hao masahaba na kushikamana na yote waliokuwa nayo, yote walioyarithi kutoka kwa nani? Kutoka kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Vile vile pia ni haramu kuwachukia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Manake Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha masahaba, amewatukuza pale alipowafanya wakawa ndio watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ukisoma kwenye Nuniyatul Qahtani, Al-Imam Al-Qahtani anasema wa ajallu sahbi rusuli sahbu Muhammadin, na bora ya wafuasi wa mitume ni wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Vile vile pia akaendelea kusema wakadhaka afdalu sahbihi al-umarani, na vile vile pia bora ya masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wale masahaba wawili wakubwa ambao ni Abu Bakar na nani? Abu Bakar na Umar radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Na ndio maana wanavyuoni wetu wanatuambia hubbuhum dinun yudanu bihi, hakika kitendo cha kuwapenda masahaba, kuwapenda masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dini ambayo watu wanapaswa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na zipo dalili nyingi zinazofidisha umuhimu na fadhila za kupenda masahaba kama tulivyoona kwenye darsa na mihadhara iliyotangulia. Al-Imam At-Tahawi alayhi rahmatu rabbil alamin yasema wa nuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum. Al-Imam At-Tahawi yasema maneno mazito kwenye kitabu chake Aqidatu Tahawiyya, anasema wa nuhibbu ashaba rasulillah, na tuwapenda sisi ahlus sunna wal jamaa, tuwapenda masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hatuchupi mipaka kumpenda moja kati yao. Ina maana hatupitilizi kuwapenda kiasi ya kwamba tukawa tumewavunjia mipaka, tumeenda mbali kama baadhi ya marawafidh walivyomtanguliza Ali mpaka wengine wakaenda kumwabudu. La, sisi hatufanyi vile, tuwapenda masahaba kweli, lakini hatuchupi mipaka kunako kuwapenda hao masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Vile vile pia akasema wala natabarra'u min ahadin minhum, wala hatumtengi moja kati ya hao masahaba, bali tuwapenda wote, tuwakubali wote. Na anaendelea kusema alimamu Tahawi, wa nubghidhu man yubghidhuhum, na twamchukia yule anayewachukia masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka mtu yule anayewachukia masahaba, sisi ahlus sunna wal jamaa twamchukia huyo mtu. Wa bighairi alhaqi yadhkuruhum, na mtu ambaye anawataja masahaba kwa njia ya dhulma, kwa njia ya batil, vile vile pia mtu yule twamchukia, hatumpendi hata kidogo. Wala nadhkuruhum illa bikhair, na hatuwataji masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kwa njia ya khairi. Wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsan, na kuwapenda masahaba ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwapenda masahaba ni dalili ya mtu kuwa na dini, kuwapenda masahaba ni dalili ya mtu kuwa na iman. Kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka ni wema, ni ihsan. Wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyanun, na vile vile pia kuwachukia masahaba zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jambo hilo ni ukafiri, na vile vile pia jambo hilo ni nifaq, na jambo hilo ni uchupaji wa mipaka. Na akaendelea kusema maneno mengi mpaka akaja kusema waman ahsana alqawla fi ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na yule ambaye atakayekuwa na maneno mazuri kuwasema masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye atakayewasema masahaba kwa wema, Waman ahsana alqawla fi ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqad bari'a minan nifaqi, mtu yule atakuwa ameshakaa mbali na nini? Na unafiki. Hao ndo maneno aliyoyasema al-Imamu Tahawi kwenye kitabu chake Aqidatu Tahawiya. Na bila shaka hapa tuona ni namna gani au ni nafasi gani ambaye huyu mwanachuoni amewapa masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema hubbuhum imanu wa dinu. Umeona, kuwapenda masahaba ni iman, ni dini, ni ihsan. Wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyan, na kuwachukia masahaba ni ukafiri, kuwachukia masahaba ni unafiki, kuwachukia masahaba ni kumkanusha Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile pia ni kuchupa mipaka ya Allah jalla fi ulahu wa adhuma fi ali sama. Na vile vile pia mwanachuoni mwingine anaitwa Ayubu Sikhtiyani rahimahullah yasema man ahabba Aba Bakrin faqad aqama ad-din, yule atakayempenda Abu Bakr bila shaka mtu huyo atakuwa ameisimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana wewe ukimpenda Abu Bakar Siddiq utahesabika kuwa dini ya Allah umeisimamisha vizuri. Man ahabba Aba Bakrin faqad aqama ad-din wa man ahabba Umar faqad istawdaha as-sabil, na yule atakayempenda Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu bila shaka atakuwa amejinyoshea njia na njia ameiweka wazi vizuri, kuwa ameshikamana na njia ambaye ni sahihi. Wa man ahabba Uthman faqad istanara binurillah, na yule atakayempenda Sayyidina Uthman bila shaka mtu yule atakuwa amejimlikia nur na mwanga wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man ahabba Aliyan faqad istamsaka bil urwa, yule atakayempenda Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu majma'in, bila shaka mtu yule atakuwa ameshikamana na mashikio madhubuti, mashikio yasiyovunjika. Wa man qala alhusna fi ashabi rasulillah, na yule atakayewasema masahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wema, atakayewasema masahaba vizuri, faqad bari'a minan nifaqi, mtu yule bila shaka atakuwa ameshaepukana na nini? Na unafiki. Maneno hayo ameyanukuu mwanachuoni alimamu Al-Lalakai kwenye kitabu chake Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunna wal Jamaa. Ikhwata al-amajid, ndugu katika imani, inna manhaj ahli sunnati wal jamaati fi taamuli ma'a sahaba, hakika manhaj ya ahli sunna wal jamaa kunako kuamiliana na masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwapenda masahaba moyoni na vile vile pia kuwataja vizuri kwa ndimi zetu, kuwasema vizuri, kuwasifia masahaba kwa ndimi zetu, wal i'tiqad bi annahum khulafa'u nabii sallallahu alaihi wasallam, na kuamini ya kwamba masahaba ndio walikuwa makhalifa wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena makhalifa wake kwenye kila kitu, kwenye elimu na kwenye matendo na kwenye dawa. Ina maana walipita yale mapito aliyokuwa nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na ndio maana tupaswa kuwarehemu masahaba, kuombea rahma kwa Allah na vile vile pia kuombea maghfira na vile vile pia kuwapenda kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Na aya hii bila shaka muhadhara uliopita tulisikia vizuri bila shaka na tukapata ufahamu wake. Ikhwata al-amajid, Sheikh al-Islam wa Sunna wa Zainuddin wal Milla Ibn Taymiyyah alayhi rahmatu rabbil alamin anasema kwenye kitabu chake Lamia, anasema hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatu alqurba biha atawassalu walikullihim qadrun ala wa fadailu lakinnama siddiqu minhum afdalu. Na akaendelea kusema maneno mengi mpaka akaja mwisho akasema hadha i'tiqadu Shafi'i wa Malik wa Abi Hanifa thumma Ahmad yunqalu fa in ittaba'ta sabilahum famuwaffaqun wa in ibtada'ta fama alayka mu'awwalu. Al-Imam Ibn Taymiyyah yasema hubbu sahabati kullihim li madhhabun, kuwapenda masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wote kwa ujumla, hilo ndio dhehebu langu mimi, huo ndio msimamo wangu, hiyo ndio akida yangu, hiyo ndio imani yangu, hiyo ndio dini yangu, na hiyo ndio njia yangu mimi. Hubu sahabati Kullihim li madhhabun, kuwapenda masahaba wote kwa ujumla ndio njia ambayo mimi napaswa kuipitia, ndio msimamo ambao napaswa kushikamana nao, ndio dhehebu langu ambalo nataraji nikutane na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa nimo kwenye msimamo kama huo. Na akaendelea kusema wa mahabbatul qurba biha atawassalu, na vile vile pia kuwapenda watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa karibu, wale ambao ni Waislamu, natawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, najikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mimi kuwapenda masahaba pamoja na watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maanake hiyo ni ibada, kwa hiyo anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada kama hiyo. Ipi? Ya kuwapenda watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kushikamana na madhhab ya kuwapenda masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Akaendelea kusema walikullihim qadrun ala, na kila mmoja kati ya hao masahaba wana nafasi nzito, wana nafasi ya juu, wana nafasi adhim, na vile vile pia wafadhailu, wana fadhila mbalimbali, wana fadhila nyingi tofauti, kila mmoja ana fadhila zake. Akaendelea kusema lakinna masidiqu minhum afdalu, lakini ukienda kuwalinganisha wote, kitaka kuangalia ni yupi mbora kuliko wenzake, utamkuta bila shaka ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ndio bora kuliko wote waliobakia, na kila moja ana nafasi yake, kila moja ana daraja yake, kila moja ana fadhila zake, lakini Abu Bakar Siddiq ndio mwenye fadhila za juu. Na mwisho kabisa Ibn Taymiyyah akasema hadha i'tiqadu Shafi'i wa Maliki, hakika akida hii, hakika msimamo huu, hakika haya maneno nilokuambieni sio maneno yangu mimi kama mimi pekee, bali ndio akida na ndio imani na ndio dini aliyokuwa nayo alimamu Shafi'i na Malik vile vile pia alimamu Malik wa Abi Hanifa thumma Ahmad yunqalu, na ndio msimamo wa alimamu Abi Hanifa na vile vile pia ndio msimamo wa alimamu Ahmad ibn Hanbal. Wanavyuoni wote hao wanne ambao ni ulamaul madhahib, huo ndio uliokuwa msimamo wao, kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile vile pia kuheshimu, kuwataja kwa wema. Akasema Ibn Taymiyyah, fa inittaba'ta sabilahum famuwaffaqun, kama wewe Muislamu utakuwa ni mwenye kufuata njia ya hao wanavyuoni wakubwa, njia ya hao masahaba tuliokutajia kwamba ndio dhehebu letu sisi, famuwafaqun, basi bila shaka utakuwa ni tawfik Allah subhanahu wa ta'ala akakuwafikisha na ni jambo zuri. Wa inibtada'ta, na kama utaenda kinyume utazusha, fama alaika muawalu, tambua ya kwamba hakuna yeyote atakaye kuzingatia, hakuna yule ambaye atakaye kutegemea kwa lolote lile. Utaachwa kama ulivyo wewe mwenyewe, ubakie na chuki zako dhidi ya masahaba, ubakie na chuki zako dhidi ya wanavyuoni wema, lakini tambua hakuna yeyote ambaye atakuwa ni mwenye kukutizama kwa namna yote ile. Vile vile pia Al-Imam Abu Bakar Abdullah ibn Abi Daud amesema kwenye kitabu chake Haia, anasema waqul khaira qawlin fi sahabati kullihim, na useme maneno yaliyo mazuri kwa masahaba wote kwa ujumla. Tizama jinsi ambavyo wanavyuoni walivyokuwa wakiwaadhimisha, wakiwaenzi masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema waqul khaira qawlin fi sahabati kullihim, sema maneno mazuri kwa masahaba wote kwa ujumla. Wala takuta'anan taibu wa tajrahu, na usiwe ni mwenye kuwatia dosari, usiwe ni mwenye kuwatani masahaba, unawatia aibu, unawatia dosari, unawajeruhi, usiwe vile. Kwa sababu gani? Faqad nataqa alwahyu almubin bifadlihim, bila shaka wahi Quran, bila shaka wahi sunna imeshaelezea fadhila za masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fil fathi ayun fi sahabati tamdahu, na ukisoma suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina, aya mwisho kabisa kwenye suratul Fath utakuta bila shaka ipo aya ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ah ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Na bila shaka kwenye muhadhara wa nyuma aya hii vile vile pia tulikwisha ona maana yake. Vile vile pia Alimamu Tahawi, Alimamu Al-Qahtani kwenye nuni yake vile vile pia anasema maneno mazuri akisema hubu sahabati wal qarabati sunnatun, kuwapenda masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupenda watu wa karibu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hilo ni sunna, jambo hilo ni dini. Na unaposikia wanavyuoni wakisema sunna katika masala ya aqida, wanamaanisha kuwa ni aqida, wanamaanisha kuwa ni dini, wanamaanisha kuwa ni sheria. Vile vile anasema alqa biha rabbi idha ahyani, nataraji niende kukutana na Mola wangu kwenye nikiwa na msimamo kama huo, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakaponifufua. Na mwanachuoni anaitwa Abdul Aziz ibn Jaafar al-Lu'lu'i anasema qultu lil-Hasan al-Basri, nilisema kumwambia al-Imam al-Hasan al-Basri, hubbu Abi Bakr wa Umar sunna. Yani huyu mwanachuoni anamuuliza Hasan al-Basri, ya imam, ewe imam, hivi kumpenda Abu Bakar na Umar ni sunna? Al-Imam al-Hasan al-Basri akasema la, faridha faridha faridha. Kumpenda Abu Bakar na sunna sio sunna tu ile ya kawaida, bali ni wajib, ni wajib, ni wajib Muislamu kumpenda Abu Bakar na Umar. Hii ndio nafasi ya maswahaba kwa kina nani? Kwa wanavyuoni wetu wa kisheria. Hayo maneno ameyanukuu al-Imam Al-Lalakai kwenye hicho kitabu chake Usulu ya Itiqadi al-Sunna, pamoja na Ibn al-Jawzi kwenye kitabu chake Manaqib. Na vile vile pia mwanachuoni anaitwa Taus ibn Kaisan al-Yamani al-Himyari, huyo mwanachuoni anasema hubbu Abi Bakr wa Umar wa ma'rifatu fadlihima min as-sunna, hakika kumpenda Abu Bakar, hakika kumpenda Umar na kutambua fadhila za hawa masahaba Abu Bakar pamoja na Umar. Anasema mwanachuoni huyo ambaye ni Taus ibn Kaisan al-Yamani, anasema nini? Mina sunna, hii ni katika dini, hii ni katika sheria, hii ni katika aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Hubu Abi Bakr wa Umar wa ma'rifatu fadlihima mina sunna. Vile vile maneno hayo pia utakuta kwenye hicho kitabu tulichotangulia kukielezea, kukitaja. Na al-Imam Malik ibn Anas, imamu Dar al-Hijra, anasema kana salafu yuallimuna auladahum hubba Abi Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma kama yuallimuna sura min al-Quran au kama yuallamuna sura min al-Quran. Salafu salih walikuwa wakiwafundisha watoto wao, wale watoto wa masalafi walikuwa wakifundishwa kumpenda Abu Bakar na Umar kama ambavyo watoto wale walivyokuwa wakifundisha sura katika Qur'an. Tizama, kama ambavyo wale watoto wanafundishwa kusoma Qur'an, ndivyo walivyokuwa wakifundishwa kumpenda Abu Bakar na nani? Abu Bakar na Umar radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Lakini leo hii utashangaza, sisi wazazi wengi katika sisi wazazi hatuwafundishi watoto wetu kuwapenda hawa masahaba, na utawakuta wale wanaowachukia masahaba hawa wanawafundisha watoto wao kuwachukia hawa masahaba na kuwalaani na kuwatani na kuwajeruhi. Lakini sisi hatuwafundishi watoto wetu kuwapenda masahaba hawa, hali ya kuwa salafu salih wakiwafundisha watoto wao kuwapenda hawa masahaba kama ambavyo walivyokuwa wakiwafundisha sura katika Qur'an. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatu rabbil alamin anasema afdalu nasi ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar, bora ya watu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, wa Umar kisha Umar, wa Uthman kisha Uthman, wa Ali ibn ammi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, vile vile pia Ali binamu yake na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watarahumu ala jamii ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, vile vile pia tupaswa kuwaombea rahma masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wazwaju vile vile pia na wakeze, wauladu na watoto wake, washaru na mashemeji zake, ridwanullahi alaihim ajma'in. Wote hawa twapaswa kuwataja kwa wema, twapaswa kuombea dua, twapaswa kuwatakia rahma na maghfira kwa Allah jalla fi ulahu wa adhuma fi ali sama. Al-Imam Ahmad yasema fahadhihi hiya sunna ilzamuha taslamu, hii ndiyo sunna, hii ndiyo sheria, hii ndiyo aqida, huu ndio Uislamu.
Jilazimisheni kushikamana na msimamo huu, ndio mtasalimika na nini? Na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana mkishikamana na akida hii, mkishikamana na hii iman, ndio mtakuwa ni wenye kusalimika na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, mtakuwa ni wenye kusalimika na adhabu za Allah jalla fi ulah wa adhuma fi ali sama. Vile vile akaendelea kusema akhdhaha baraka, kushikamana na akida kama hii ni baraka. Watarkuha dalala, na vile vile pia kuacha msimamo kama huu upi? Wa kuwapenda masahaba, wa kuwasema vizuri masahaba. Kuacha msimamo kama huu bila shaka ni upotofu, bila shaka ukienda kinyume utakuwa ni mwenye kupotea. Qala al-Fudail, Fudail ibn Iyadh yuasema maneno yake mazito, awthaqu amali fi nafsi hubbu Abi Bakr wa Umar, hakika matendo ambayo nafsini mwangu nina uhakika wa matendo kama yale kwa kuwa ni matendo ya nguvu ni yapi? Hubu Abi Bakar, ni kitendo cha mimi kumpenda Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, wa Umar vile vile pia kumpenda Umar, wa Abi Ubaida ibn al-Jarrah, na kumpenda huyo sahaba Abi Ubaida ibn al-Jarrah, pamoja wa hubbi ashaba Muhammadin, na mimi kuwapenda kina nani? Kuwapenda masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam jamian, wote kwa pamoja. Na vile vile unaambiwa Fudail ibn Iyadh wa kana yatarahamu ala Muawiya, alikuwa kila anapomdhukuru, anapomkumbuka, anapomtaja Muawiya anamuombea maghfira na rahma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaqulu, huku akisema Fudail kana min alulama, anamsema Muawiya vizuri, anamsema Muawiya kwa wema, anamtaja kwa wema akisema hakika Muawiya alikuwa ni katika wanavyuoni wakubwa, kana min alulama min ashabi Muhammadin alayhi salam. Muawiya alikuwa ni katika maulama, vile vile pia alikuwa ni katika masahaba zake nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hayo maneno utayapata kwenye kitabu kinachoitwa Sunna lil-Khallal. Vile vile pia waqala Muhammad ibn Asim, na Muhammad ibn Asim yasema sami'tu Aba Usama yaqul, nilipata kumsikia Aba Usama akisema atadruna man Abu Bakr na Umar? Yani Aba Usama anauliza watu wake, hivi mwamfahamu, mwamjua Abu Bakar ni nani na Umar ni nani? Yani kana kwamba anataka kuwaonyesha hao watu wake nafasi ya Abu Bakar na nafasi ya Umar. Ndio maana anaanza kwa kuuliza atadruna man Abu Bakar na Umar, hivi mnatambua, mnajua Abu Bakar ni nani na Umar ni nani? Atadruna man Abu Bakar na Umar radhiallahu anhuma? Akajibu kusema huma abawa alislam, hakika Abu Bakar na Umar ndio baba wa Uislamu au ndio baba ya Waislamu. Ina maana Abu Bakar na Umar ndio wazazi wa Uislamu. Huma abawa alislam wa umma, vile vile pia Abu Bakar na Umar ndio mama ya Uislamu kwa ujumla. Maneno yale baada ya huyo jamaa kusikia Aba Usama akisema vile, anasema fadhakartu dhalika li Abi Ayub Ashadhakuni, nikaenda kwa Abi Ayub Ashadhakuni, nikaenda nikamwambia, mbona shekhi fulani anasema Abu Bakar na Umar ndio baba wa Uislamu, ndio mama wa Uislamu, hivi maneno haya ni ya kweli? Abu Ayub Ashadhakuni akasema sadaqa, amesema kweli. Huma rabbaya alislam, Abu Bakar na Umar ndio waloulea Uislamu mpaka ukakua. Tizama ikhwani fillah, huma rabbaya alislam, Abu Bakar na Umar ndio waloulea Uislamu mpaka leo hii. Wewe unasema kuwa ni Muislamu, Uislamu umekufikia kwa kupitia Abu Bakar na Umar. Na sote tutambua vizuri ni namna gani Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala an alipounusuru Uislamu yauma ridda, siku ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofariki, watu wengi wakawa ni wenye kurtadi, wakatoka kwenye Uislamu, lakini Abu Bakar Siddiq na kile kikosi chake walisimama kidete, wakapambania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka watu wengi wale waliokuwa wamertadi wakarudi, na wale waliokataa kurudi Abu Bakar akapambana nao mpaka akawa ni mwenye kuwamaliza, na baada ya hapo Uislamu ukarudi kupata nguvu ile ya mwanzo. Ndio maana huyu mwanachuoni anasema huma rabbaya alislam, hakika Abu Bakar na Umar ndio waloulea Uislamu. Hayo maneno utayapata kwenye kitabu kinachoitwa Tarikhul Khulafa lilimam As-Suyuti alayhim rahmatu rabbil alamin. Vile vile pia wa an Yahya ibn Sulaiman ibn Nadla, Yahya ibn Sulaiman ibn Nadla yasema qala Harun ar-Rashid li Malik ibn Anas. Harun ar-Rashid Alisema kumuuliza Alimamu Malik ibn Anas, ya Malik, ewe Malik. Manake Imam Malik alikuwa ni miongoni mwa wanavyuoni wakubwa wa pale Madina. Kwa hivyo Harun Rashid anasema kumuuliza Alimamu Malik, ya Malik, ewe Malik, kaifa kanat manzilatu Abi Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, niambie ewe Malik, ilikuwa manzila na cheo na nafasi ya Abu Bakar na Umar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa vipi? Yani cheo cha Abu Bakar na Umar kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwa ni cheo cha vipi? Nafasi yao kwa Mtume ilikuwa ni nafasi ipi? Kumbuka Harun Rashid ambaye ni khalifa wa Kiislamu anamuuliza mwanachuoni mkubwa ambaye ni Imamu Darul Hijra, kaifa kanat manzilatu Abi Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alimamu Malik alipoulizwa swali lile na Harun Rashid, kiongozi wa umma kipindi hicho, Alimamu Malik akajibu kwa kusema kaqurbi qabrihima min qabrihi ba'da wafatihi. Kitaka kujua manzila ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu na manzila ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kujua manzila yao na nafasi yao na cheo chao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama ambavyo unavyoona ukaribu wa hayo makaburi yao mawili na kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani jinsi ambavyo makaburi mawili yale yamekurubiana na kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivyo ndivyo walivyokuwa duniani hao wawili na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana utakuta kwenye habari nyingi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuntu ana wa Abu Bakar wa Umar, nilikuwa mimi na Abu Bakar na Umar. Raaitu ana wa Abu Bakar wa Umar, nimeona mimi na Abu Bakar wa Umar. Dhahabtu ana wa Abu Bakar wa Umar, nilienda mimi na Abu Bakar na Umar. Ashhadu ana wa Abu Bakar wa Umar, ninashuhudia mimi na Abu Bakar yashuhudia na Umar yashuhudia. Yani kama ambavyo unavyoona makaburi ya hawa watu wawili uliowauliza kwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo duniani walivyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sote tuifahamu aya iliyoko kwenye sura Tauba pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema thani ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Abu Bakar alikuwa ni thani ithnain, alikuwa na wapili kati ya wale wawili ambaye alikuwa nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na nani? Na Abu Bakar Siddiq. Tena Allah yathibitisha akisema idh yaqulu li sahibihi, kumbuka pale ambapo Mtume anasema kumwambia sahaba wake wa karibu wake rafiki yake, li sahibihi. Na kupitia aya hii wengi katika wanavyuoni wamesema yeyote atakayekataa kuwa Abu Bakar hakuwa sahaba wa Mtume atakuwa amekufuru, manake ameenda kinyume na hii aya. Allah yathibitisha idh yaqulu li sahibi. Sasa wewe unakuja kusema Abu Bakar alikufuru, Abu Bakar alirtadi, Abu Bakar unakuja kumlaani. Bila shaka huyo mtu anayemlaani Abu Bakar, anayemrtadisha Abu Bakar ndiye anastahiki ridda, wala sio Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Alimamu Malik alipomjibu Harun Rashid kwa maneno hayo, pale pale Harun Rashid akasema qala shafaitani ya Malik, shafaitani, umenipoza ewe Malik, umeniondoshea kile kilichokuwa kikinisumbua moyoni mwangu, yani kile kilichokuwa ambacho yani kinanishawishi nisipate ufahamu wake, kwa kweli umeshanitosheleza, umeshanikinaisha, yani bila shaka umeondoshea tatizo lililokuwa likinisumbua kwa muda mrefu. Vile vile maneno haya amepokea al-Imam al-Ajurri kwenye kitabu chake Ash-Sharia, na vile vile pia al-Imam al-Lalakai kwenye kitabu chake Sharh Usuli I'tiqadi al-Sunna wal Jamaa, na vile vile pia maneno hayo ameyataja al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar kwenye kitabu chake Fathul Bari. Qala ba'dhu salaf, baadhi ya wema waliotangulia wanavyuoni wakubwa wanasema hubbu Abi Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma iman, hakika kumpenda Abu Bakar na Umar radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yao, bila shaka kuwapenda watu hao ni imani. Wa bughdhuhuma nifaq, na kuwachukia hao masahaba ni unafiki. Ameanukuu maneno haya al-Imam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatu rabbil alamin kwenye kitabu chake Majmu'ul Fatawi. Vile vile pia al-Imam Abu Umar ibn Abdul Barr al-Faqih al-Maliki yuasema maneno mazito akionyesha fadhila na nafasi ya masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuasema Jamaatu ahli sunna, kikundi cha ahlu sunna, wa hum ahlul fiqh, na ahlu sunna tunawataja tunawakusudia ni kina nani? Ni ahlul fiqh wal athar, ni wale watu wa fiqh, ni wale watu walioshikamana na athar za Rasul, athar za masahaba. Watu wote wale wanakubaliana ala taqdimi Abi Bakr wa Umar, wote wanavyoni wale wanakubaliana kumtanguliza nani? Kumtanguliza Abu Bakar na nani? Na Umar. Vile vile pia watawali Uthman wa Ali, na kuwakubali kuwapenda Uthman na nani? Na Ali. Wa jamaatu ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, na kikosi na kikundi kikubwa cha masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa dhikri mahasinihim, na vile vile wanawavyuoni wale wanakubaliana ya kwamba twapaswa kutaja wema wa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, wa nashri fadailihim, na vile vile pia kueneza fadhila za masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, walistighfaru lahum, na kuombea istighfar, kuombea maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa alhaq. Al-Imam Ibn Abd al-Barr anasema wa hadha huwa alhaq, na hii ndio haki alladhi la yajuzu indana khilafuhu walhamdulillah, ni haki ambaye haipaswi kwetu sisi kuenda kinyume na haki kama hii. Ipi? Ya kuwapenda masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwataja kwa wema, kuombea maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile pia kuwasifia, kuwaenzi, kuwaadhimisha, kuwatukuza. Hii ndio haki ambaye hatupaswi sisi kuenda khilaf, kinyume na haki kama hii. Amesema maneno hayo kwenye kitabu chake Al-Istidhkar libni Abd al-Barr. Vile vile Al-Imam Nawawi alayhi rahmatu rabbil alamin yasema ittafaqa ahlu sunnati ala anna afdalahum Abu Bakr. Ahlu sunna kwa ujumla wao wamekubaliana ya kwamba bora ya masahaba kwa ujumla ni nani? Ni Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Kumbuka maneno haya anayasema Al-Imam Nawawi ya kwamba Ahlu Sunna wamekubaliana bora ya masahaba ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Thumma Umar, kisha anayefuatia kwa ubora ni nani? Ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Hayo maneno ameyasema al-Imam Nawawi kwenye kitabu chake Sharh Muslim. Vile vile waqala al-Imam Shafi'i al-Qurashi al-Muttalibi, anasema al-Imam Shafi'i hum fawqana fi kulli ilmin wa fiqhin wa dinin wa huda. Yani akitizama, yani akituonesha makana, nafasi na daraja ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hum fawqana, hakika hao masahaba wako juu yetu, fi kulli ilmin, kwenye juu ya kila elimu. Masahaba ndio wametutangulia kwenye kila kitu, fi kulli ilmin wa fiqhin, na kila ufahamu, wa dini na dini, wa huda na uongofu. Yani masahaba wametutangulia kwa yote hayo, wako juu yetu. Wa ra'yuhum lana khairun min ra'yina li anfusina, na rai ya masahaba kwetu sisi ndio bora kwetu sisi kuliko rai yetu kwa nafsi zetu wenyewe. Ina maana masahaba wakitusemea sisi ndio bora zaidi kulikoni sisi kujisemea wenyewe. Na ndio maana Imam Ahmad alikuwa na maneno mazito akisema sakatu faskutu, kile ambacho masahaba walikinyamazia nyie kinyamazieni, kile ambacho hawajakisema msikiseme, kile ambacho hawajakifanya msikifanye. Maanake hao ndio wametangulia kwenye kila kitu. Na mwakumbuka maneno mazito ya Imam Al-Auza'i pale aliposema isbir nafsaka ala sunna waqif haythu waqafa alqaum, isubirishe nafsi yako kushikamana na sunna na usimamie pale ambapo masahaba walikosimamia. Waqul bima qalu, na useme kile walichokisema. Wakufa amma kafu, na uache kile walichokiacha. Wasluk sabila salafika salih, na ushikamane na njia ya hao wema waliokutangulia ambao ni kina nani? Asahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Akasema fa innahu yasauka ma wasi'ahum, hakika kitakutosha wewe Muislamu kile kilichowatosha hao masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maneno hayo ameyasema al-Imam Shafi'i. Yani hayo maneno hum fawqana fi kulli ilmin wa fiqhin wa dinin wa huda wa ra'yuhum lana khairu min ra'yina li anfusina, ameyasema hayo maneno kwenye kitabu chake Ar-Risala. Na vile vile pia maneno hayo ameyanukuu al-Imam Ibn al-Qayyim, dhalikum al-alim al-Qayyim fi kitabihi al-Qayyim I'lam al-Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Yaqulu al-Imam an-Nasa'i, al-Imam an-Nasa'i alayhi rahmatu rabbil alamin wasema innama al-islamu kadarin laha bab, hakika ukiutizama Uislamu ni kama vile yani nyumba ambayo ina mlango. Yani ukiutizama Uislamu ni nyumba ambayo ina nini? Ina mlango.
Innama alislamu kadarin laha bab fababu lislami as-sahaba, hakika mlango wa Uislamu ni kina nani? Ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana Uislamu ni nyumba na masahaba ndo mlango wa ile nyumba. Faman adha sahaba, yule atakayewaudhi masahaba, ima ni kwa maneno au kuwachukia au kwa vitendo. Faman adha sahaba inma arada alislam, hakika mtu huyo bila shaka anahesabiwa kuwa ni ametaka kutia dosari Uislamu. Maanake Uislamu ni nyumba na masahaba ndo mlango wa ile nyumba. Kwa ukienda kuwaudhi masahaba, ukienda kuwachukia masahaba, ukienda kuwatenga masahaba, ina maana unautenga Uislamu. Faman adha sahaba inma arada alislam, yeyote anayewaudhi masahaba bila shaka mtu yule anahesabika kuwa ni anataka kufanyia Uislamu vibaya. Kama naqara albaba inma yuridu dukhul albab, yani mfano wake ni ule mfano wa mtu anayebisha mlango au anaotoboa mlango, ina maana anataka kuingia ndani wapi? Nyumbani. Kwa hiyo ina maana ukienda kuwagusa masahaba vibaya, ina maana unataka kuja kutia dosari Uislamu. Maanake masahaba ndio waliotubebea Uislamu mpaka leo hii Uislamu ukatufikia, tukawa nasi twajiita Uislamu. Uislamu huu tumeupokea kutoka kwa kina nani? Kwa masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo hii unakuja kuwasema masahaba vibaya, ina maana unataka kuuchafua Uislamu, na kuuchafua Uislamu ina maana unamchafua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unamchafua Mtume ina maana unachafua sheria, na ina maana haumkubali Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia hatari yake. Na ndio maana Imamu Nasai akasema haya maneno mazito, ameyanukuu maneno hayo Al-Imam Al-Hafidh Al-Mizzi kwenye kitabu chake Tahdhibul Kamal fi Asma'i Rijal. Vile vile yaqulu Ibn Taymiyyah alayhi rahmatu rabbil alamin, Al-Imam Ibn Taymiyyah anasema maneno mazito akisema, wala tajidu imaman fil ilmi wad-dini, na haumpati imam kwenye masala mazima ya dini na elimu kama vile Al-Imam Malik na Al-Imam Al-Auza'i wa Thawri wa Abi Hanifa wa Shafi'i wa Ahmad bin Hanbal wa Ishaq ibn Rahuya wa mithlu al-Fudail wa Abi Sulaiman wa Ma'ruf al-Karakhi wa amthalihim. Yani wanavyuoni wote hawa huwapati illa wahum musarrihuna, isipokuwa hawa wanavyuoni wote wanaweka wanasema kwenye kinywa chao kilichojaa wanaweka maneno wazi wakisema nini? Bi anna afdala ilmihim ma kanu fihi muktadina bi ilmi sahaba. Wanavyuoni wote hawa wanakubali ya kwamba bora ya elimu yao ni ile elimu ambao wamewafuata masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile pia wanakubali wote bora ya matendo yao, hao wanavyuoni tuliowataja, bora ya matendo yao wanakubali ni yale matendo ambayo wameyafanya kwa kuwaiga masahaba zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na utawakuta hao wanavyuoni wote kwa ujumla wao, wahum yarawna sahaba fawqahum fi jami'i abwabil fadaili wal manaqibi, utakuta hao wanavyuoni wote wanawachukulia masahaba, wanawaona masahaba kuwa ndio wako juu yao, ndio wamewatangulia juu, yani kwenye milango yote ya fadhila na khairi wanawatanguliza masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Na ndio maana ukamkuta Ibn Taymiyyah pale mwanzo tuliposema, Ibn Taymiyyah amesema hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatu alqurba biha atawassalu. Ikhwani fillah, kwa haya machache nitaishia hapa na niseme jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.